Wameshinda ushindi mnono wa goli 4-0.
Yes.
Performance ya Simba kwenye mchezo wa leo unaionaje?
Performance ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Simba ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza leo, kuna namna fulani hivi, kuna progress inazidi kuonekana. Game ya kwanza ilicheza na Tabora, makosa yalikuwa mengi, ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji ambako alikuwa anacheza Jean Charles Ahoua alikuwa bora sana mpaka alipokuja kuingia Awesu Ali Awesu, lakini kwa leo Jean Charles Ahoua amebadilika kabisa. Katika magoli matatu ameweza kutoa manne, ameweza kutoa mchango wa magoli matatu, ameshinda goli moja na ameassist magoli mawili. Kwa hiyo kwake yeye inaweza kumjengea confidence kuelekea michezo mingine, lakini so far so good. Performance ilikuwa nzuri kuanzia phase ya kwanza kwa maana back four, lakini katikati zone of midfield na ushambuliaji. Kwa hiyo performance collective ilikuwa better sana kwa namna ambavyo wanacheza. Naona Simba wanazidi kubadilika. Yes.
Sehemu ambayo makocha wengi wamekuwa wakiangalia ni sehemu ya goalkeeping, lakini pia safu ya ulinzi. Abdulrazak pamoja na Che Fondoh Malone wanaonekana kuwa na utulivu mkubwa sana kutengeneza combination kubwa.
Yeah.
Unazungumziaje combination hii ya watu wawili?
Yeah, combination imekuwa nzuri, imekuwa nzuri kuanzia game ya kwanza, kuanzia Simba Day pia alicheza, Abdulrazak Hamza alicheza vizuri, lakini pia game ya kwanza dhidi ya alicheza, lakini pia game ya pili leo pia ameweza kucheza. Kwa performance imekuwa nzuri, combination yao wanaelewana, kuna link up fulani ambayo naiona baina ya Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza Mohamed. Kijana ana utulivu mzuri, pengine kucheza ligi ya South Africa kuna namna imeweza kumjengea confidence, lakini pia motisha, kwa maana ile experience na exposure kucheza na wachezaji wa mataifa mengine. Kwa hiyo confidence imeonekana hali ya juu, utulivu ni mkubwa, kwa maana comfortability kubwa. Namuona Karaboue Chamou anakuja kupata changamoto kwa kijana wa Kitanzania, na next time nafikiri ikiitwa timu ya taifa inawezekana akaitwa na akacheza vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni lazima kwa taifa, lakini so far so good performance na combination ya hawa watu wawili Che Fondoh Malone na Hamza iko better, na nafikiri Simba wana utajiri wa walinzi wakati wengi sana ambao wana performance ambayo inakaribiana.
Kwenye eneo la kiungo leo tumemwona Yusuf Kagoma ambaye ameingia na bado ameonekana kuwa na utulivu na amelink vizuri sana na viungo ambao walikuwepo. Nazungumzia Debora Fernandes. Inawezekana hii progress tukaiona ikiendelea.
Yes, itaendelea kwa sababu Simba sasa hivi ana kikosi kipana, wachezaji wengi, umri mdogo, spidi kubwa, energy kubwa, lakini pia ile spirit ya kutaka kufanya vizuri iko kubwa sana. Kwa hiyo naona kuna Mzamiru, kuna Yusuf Kagoma, kuna huyo Debora Fernandes Mavambo, wana wachezaji wengi katikati kwenye eneo la kiungo cha kati. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Simba atakayetoka kwenye eneo la kiungo na anayeingia hakuna utofauti mkubwa sana, although kuna kupishana kidogo kwa kiwango kidogo, lakini asilimia kubwa wanaendana kwa viwango. Kwa hiyo nafikiri wana namna fulani ambavyo Simba sasa hivi ukiangalia kwenye eneo la katikati kuna ubora mkubwa ambao wanautengeneza, na baada ya michezo minne mitano utaona kabisa wanaelekea vizuri.
Wakati anaingia Tanzania alikuwa ni mtu ambaye alipewa uzito mkubwa sana na watu wengi walikuwa wanaamini inawezekana ana msaada mkubwa sana.
Yes.
Jean Charles Ahoua goli lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club kwenye ligi kuu Tanzania bara, unaiona performance yake, lakini confidence yake inawezekana ikawa imerudi na tukaona performance ambayo alikuwa nayo kwenye ligi ya taifa.
Yeah. Taifa analotoka ni taifa la Ivory Coast, taifa ambalo kusema ukweli kwa ligi tunawazidi kwa ubora, lakini kwa maana renki za FIFA ama CAF kama taifa wanatuzidi mbali sana. Ivory Coast wako level za mbali sana. Kuna namna fulani hivi, kuna tuseme origin ya soka na ubora wa wachezaji kutoka mataifa ya magharibi mwa Afrika. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua amekuja akiwa MVP, tena akiwa ametoka kwenye timu ya kawaida ambayo ilimaliza kwenye nafasi tano za juu. Unaweza kuona jinsi ambavyo ametoka kwenye ligi ya namna fulani. Ligi ya Tanzania na pressure, timu aliyokuja sasa ni kubwa kuliko timu ambayo ametoka, lakini namuona kidogo kidogo performance ya mechi ya kwanza yakuwa vizuri, performance ya pili yakuwa vizuri, performance ya mechi ya pili pia ya tatu yakuwa vizuri, lakini leo kuna namna amezidisha creativity, amezidisha kuchangamka, energy na pace kuelekea kwenye opponent area. Kwa hiyo mimi nafikiri mazuri yanakuja kwa Ahoua.
Of course, wakati amepata nafasi za kucheza kwenye game zake ya kwanza, watu wengi walikuwa wanasema kwamba kiwango chake sio cha kuvutia, lakini leo amewaprove na kuweza kufunga goli lake la kwanza.
Yes.
Steve Desse Mukwala goli lake la kwanza, Tunaweza tukaiona hii performance ikiendelea kwa mechi zinazokuja?
Yes. Ametoka Ghana lakini taifa lake ni Uganda. Uganda na sisi ni mbingu na ardhi, kwa maana taifa la Uganda na sisi, Uganda wako mbali kwa ubora barani Afrika, kwa maana taifa kama taifa, lakini kwa ligi tunazidi. Ametoka akiwa ni mfungaji ambaye amefunga magoli mengi sana kwenye ligi ya Ghana, kwa maana timu ya Asante Kotoko, timu kubwa kihistoria kuliko hata Simba kwa bara la Afrika, lakini imekuja kwenye timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri, kwa maana kwenye mashindano ya kimataifa Simba iko nafasi ya 7 kwa ubora kwa timu zile 10 barani Afrika, iko nafasi ya 7. Kwa hiyo lazima pressure, lakini pia tukumbuke Watanzania, mchezaji anapokuja kwenye timu mpya lazima kuna kuwepo na ile adaptation period, maana kipindi cha kuadapt mazingira, utamaduni na kujuana na kuelewana na wachezaji wenzake, lakini pia kuadapt falsafa na mbinu za mwalimu. Hayo yote tusahau, lakini wakati mwingine timu ya Simba sasa hivi ni mpya, asilimia 10 na asilimia 90 ya wachezaji wake ni wageni, lakini pia asilimia kubwa ya benchi la ufundi ni jipya. Lazima vitu kama hivi vitokee. Mchezaji anaweza kawa na uwezo wa kuadapt haraka, lakini wachezaji wanatofautiana. Hapo ndo tunapokuta kuna kitu kimoja kinaitwa individuality, utofauti wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kuadapt mazingira wanatofautiana. Kuna mwingine anaadapt haraka, lakini kuna mwingine anaadapt kwa muda. Stephane Aziz Ki tulimuona msimu wa kwanza kuwa bora, lakini msimu wa pili amekuwa bora na msimu wa tatu anazidi kuwa bora. Tutashuhudia kiwango bora.
Kwa kumalizia, James, challenge ndogo sana, nipe top 4 yako ya msimu huu 2024 2025.
Yes. Nimefurahi kwanza. Top 4 yangu kusema kweli nafikiri namuona Yanga akiendelea kukaa juu namba 1. Lakini pia namuona Simba kwenye nafasi ya pili anarejea mara baada ya msimu uliopita 23 24 kushindikana. Lakini pia nafasi ya tatu namuona Azam. Nafasi ya nne kwangu mimi nafikiri namuona Singida Black Stars. Hiyo ndio top 4 yangu kwa msimu huu 24 25.
Bana, shukrani.